Wako wapi Rose Muhando wa yule zile nyimbo aliimba? Aliimba wimbo gani? Achana nibebe, hiyo iliwabeba. Hii nyingine. Ha? Yesu, Yesu, Baba nipe uvumilivu, nimekukimbilia ewe Bwana mwamba. Hizi za leo za kukatika kiuno, huyo si Rose Muhando. Si Rose Muhando.
Naheshimu sana mafuta yaliyo juu yako na kushukuru kwa sababu uliona vema uniambie kile ulichoniambia. Nanyenyekea mbele za mkono wa Mungu na ninatii kile ulichoniambia na nitafanya kama ulivyoniambia, na nikuambie kuanzia leo nimefunguka na nimerudi kwenye nafasi yangu. Asante Roho Mtakatifu aliyekutumia kunieleza maneno ya hekima na maarifa ya kimbingu.
Vitu vikubwa sana, isipokuwa mtu ambaye anamtegemea Mungu, kuna vitu vingine anavipotezea. Kiukweli kuna vitu ambavyo naamini Rose Muhando amevipitia, ni vitu vingi, ni vikubwa, ikiwa kama mtumishi wa Mungu amevipitia na vinaonekana, na yeye huwa anavidokeza pia mahali fulani kwa ajili ya kutia watu moyo. Kwa hiyo vyote hivyo Mungu ameviruhusu vitokee kwenye maisha yake, ni safari ya kumtengeneza. Na ninaona pia mapito ambayo Mungu ameyapitisha kwenye maisha ya Rose Muhando yamekuwa ni mapito ya kumtengeneza yeye ili awe mtumishi wake zaidi katika kweli zaidi. Na tunamuombea. Naamini pia hata wewe ulio katika bara la Ulaya, bara Afrika, umebarikiwa na huduma Rose Muhando toka miaka mingi, kuanzia kwenye toleo lake la kwanza. Kwa hiyo endelea kumuombea na tumuombee, kwa sababu mtu anapigwa vita kutokana na kile ambacho alichokibeba kwa ajili ya watu wengine. Na shetani hapendi kuona mtu anavuka, anafanikisha huduma ya kimungu iwafikie watu wengi. Kwa hiyo ndio maana shetani huleta majaribu, na anapoleta majaribu si kwa ajili ya yeye, isipokuwa kwa ajili ya kile kitu alichokibeba ndani. Kwa hiyo analeta majaribu makubwa kwa ajili ya kuafifisha ama kuondoa ama kukichafua kile kitu ambacho kiko ndani. Kwa hiyo shetani anapokupiga majaribu hapigi wewe, anapiga kile kitu kilichomo ndani ambacho kilichokusudiwa na Mungu, kilichokubalika na Mungu, na ndicho anakipiga, kwa sababu yeye hana shida na kitu, hana shida na wewe, ana shida na kile kitu kilicho ndani chenye kuleta utukufu kwa Mungu. Kwa hiyo ndio anachokipiga, analeta vita kubwa. Na ndiyo kazi iliyopo kwa shetani, kwa watu wa Mungu na watu ambao wamechaguliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana na binti za Mungu, kwanza nikusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Pale pale ambapo upo unaponitazama na kunifuatilia katika bara la Ulaya, bara la Afrika. Nimeshukuru sana leo tena kukutana na wewe, japokuwa niko katika mazingira ya ubize mkubwa wa ziara ya huduma katika nchi ya Tanzania. Nimemaliza mkutano mahala fulani na sasa niko ninaelekea, nina siku kama ya pili, niko barabarani tena. Changamoto za hapa na pale zinatokea, lakini Mungu ni mwaminifu, anaendelea kututetea kwa ajili ya kwenda kuipeleka Injili. Na hapa nilipo nimeona nipumzike, ni usiku sasa. Ni vijijini huku, tumepata nafasi sehemu ya kupita kwa ajili ya kujihifadhi ili tuendelee na safari, maana ni usiku na kule tunakokwenda ni vijijini zaidi. Kwa hiyo kwa safari pamoja na vyombo vya magari ambavyo tunatumia kidogo viko katika mazingira ambayo haviwezi kupitika kwa usiku kama hatujatazama vizuri. Kwa ndio maana kwa hali kadhalika tunahitaji sana mkono wako na utushike mkono kwa ajili ya kuipeleka Injili. Kuna gharama kubwa sana barabarani tunapitia, gharama kubwa, tunaharibikiwa na magari na shetani naye anapigana sana kwa namna moja ama nyingine. Lakini hapa nimeona ni vyema zaidi nitumie nafasi niweze kuzungumza na watu mbalimbali wanatazama, lakini kwa njia ya kumtia moyo mtumishi wa Mungu ambaye kwangu amenipa hamasa hii, nikaona ni vyema zaidi Niweze kuitumia hii nafasi niweze kusema na wewe pia uweze kujifunza. Basi funika macho yako tupate kuomba. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema na nafasi hii uliyotupa. Mimi na mtazamaji wangu uwe pamoja nasi kwa ajili ya ujumbe huu. Tufundishe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Katika siku ya leo ninatamani kuzungumzia juu ya habari ya maonyo. Na kitu kilichosababisha nizungumze kuhusu maonyo, nimemuona mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Rose Muhando. Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili wa muda mrefu kwa wanawake, na sasa ni mtu mzima huyu, ameenda na kuwa katika mwili pamoja na roho. Maana nikimwangalia katika umri, katika mwili anakuwa. Kwa hiyo amekuwa katika roho pamoja na mwili. Kwa sababu nikisema hivyo, katika mwili na roho kuna vitu vinaashiria kumwona mtu huyu amekuwa kiroho pamoja na kimwili. Kimwili ni kweli ni mtu mzima, Rose Muhando ni mtu mzima, na kiroho pia ninaona pia kuna ngazi kubwa ambayo anaenda anaipitia na Mungu anamtengeneza. Na nafikiri niliwahi kukuambia juu ya Rose Muhando. Ni mwimbaji ambaye shetani alikuwa amemwataki kwa muda mrefu, na kwa sababu ya kumwataki ni kile kitu ambacho kilikuwa ndani yake. Unajua shetani anashambulia mtu ambaye ana kitu ndani. Kwa Rose Muhando ni mwimbaji ambaye Mungu alimpaka mafuta muda mrefu ya kumuinua katika nchi ya Tanzania, lakini shetani akawa ameendelea kumwataka ili kusudi tu aweze kuafifisha huduma yake na isitoshe kumpeleka katika maanguko ambayo yatamchafua Kristo kupitia yeye. Lakini Mungu ni mwaminifu, hawezi kumwacha mtu wake apotee ikiwa anamtegemea. Mapito ya Rose Muhando yamekuwa ya kujifunza na kusisimua. Hawezi kukuelezea katika vyote, lakini Rose Muhando amepitia nadhani vitu vikubwa sana. Isipokuwa mtu ambaye anamtegemea Mungu, kuna vitu vingine anavipotezea. Kiukweli kuna vitu ambavyo naamini Rose Muhando amevipitia. Ni vitu vingi, ni vikubwa, ikiwa kama mtumishi wa Mungu amevipitia na vinaonekana, na yeye huwa anavidokeza pia mahali fulani kwa ajili ya kutia watu moyo. Kwa hiyo vyote hivyo Mungu ameviruhusu vitokee kwenye maisha yake, ni safari ya kumtengeneza. Na ninaona pia mapito ambayo Mungu ameyapitisha kwenye maisha ya Rose Muhando yamekuwa ni mapito ya kumtengeneza yeye ili awe mtumishi wake zaidi katika kweli zaidi. Na tunamuombea. Naamini pia hata wewe ulio katika bara Ulaya, bara Afrika, umebarikiwa na huduma Rose Muhando toka miaka mingi, kuanzia kwenye toleo lake la kwanza. Kwa hiyo endelea kumwombea na tumuombee, kwa sababu mtu anapigwa vita kutokana na kile ambacho alichokibeba kwa ajili ya watu wengine. Na shetani hapendi kuona mtu anavuka, anafanikisha huduma ya kimungu iwafikie watu wengi. Kwa hiyo ndio maana shetani huleta majaribu, na anapoleta majaribu si kwa ajili ya yeye, isipokuwa kwa ajili ya kile kitu alichokibeba ndani. Kwa hiyo analeta majaribu makubwa kwa ajili ya kuafifisha ama kuondoa ama kukichafua kile kitu ambacho kiko ndani. Kwa hiyo shetani anapokupiga majaribu hapigi wewe, anapiga kile kitu kilichomo ndani ambacho kilichokusudiwa na Mungu, kilichokubalika na Mungu, na ndicho anakipiga, kwa sababu yeye hana shida na kitu, hana shida na wewe, ana shida na kile kitu kilicho ndani chenye kuleta utukufu kwa Mungu. Kwa hiyo ndio anachokipiga, analeta vita kubwa, na ndiyo kazi iliyopo kwa shetani, kwa watu wa Mungu na watu ambao wamechaguliwa na Mungu. Sasa sikiliza vizuri. Rose Muhando amepigwa, ameweza kuonywa. Nilimsikia Pastor Ezekiel ambaye yuko pale nchini Kenya, na mimi naweza kusema kwamba Pastor Ezekiel ameongea jambo moja la kipekee sana.
Wako wapi Rose Muhando wa yule zile nyimbo aliimba? Aliimba wimbo gani? Achana ni bebe, hiyo iliwabeba. Hii nyingine. Ha? Yesu, Yesu, Baba nipe uvumilivu, nimekukimbilia ewe Bwana mwamba.
Hizi za leo za kukatika kiuno, huyo si Rose Muhando. Si Rose Muhando. Mtu akimwona amwambie hiyo si yeye. Rose Muhando hakuwa mtu wa kuimba wanaonichukia sijui nini. Rose Muhando alikuwa bishop wa gospel music. So mtu akiwa anaweza kumfikia amwambie arudi kwa madhabahu yake. Hiyo sio, hizo kolabo sio madhabahu yake, na vijana wakiwa wamevaa bling bling, hizo si zake. Identify who you are. Your fingerprints are very much different from someone else's fingerprints, even spiritually.
Halo baba, Bwana asifiwe. Yesu asifiwe sana. Nakusalimu katika jina la Yesu. Mimi ni Rose Muhando. Nimepata ujumbe wako. Nimerushiwa klipu yako ambayo ulikuwa ukiniongelea. Nakushukuru kwa sababu ninachojua mmoja tu kwamba Mungu ameniona. Kinywa cha nabii ni kinywa cha Mungu. Naheshimu sana mafuta yaliyo juu yako. Nakushukuru kwa sababu uliona vema uniambie kile ulichoniambia. Nanyenyekea mbele za mkono wa Mungu na ninatii kile ulichoniambia na nitafanya kama ulivyoniambia, na nikuambie kuanzia leo nimefunguka na nimerudi kwenye nafasi yangu. Asante Roho Mtakatifu aliyekutumia kunieleza maneno ya hekima na maarifa ya kimbingu. Baba yangu Ezekieli, Mungu akubariki sana sana sana. Bwana akisema chochote na wewe kuhusu mimi usiache kuniambia. Ninakupenda, napenda huduma yako na nimefurahia maonyo yako. Biblia inasema kila apendaye mafundisho hupenda maarifa, bali achukiaye kulaumiwa ni kama mnyama, na utii ni bora kuliko dhabihu. Nimetii baba yangu. Asante sana, Mungu akubariki.
Ambalo niliwahi kulizungumza nadhani katika maonyo ya waimbaji wa nyimbo za Injili. Moja ya maonyo ambayo niliweza kuongea, huenda Rose Muhando na watu wengine hawakunizingatia. Moja ya maonyo ambayo niliweza kuyazungumza juu ya mtumishi wa Mungu Rose Muhando, juu ya mambo kadha wa kadha juu ya utume wake, kwamba kuna mafuta ambayo Mungu amemgawia. Yaani yule ni mtu ambaye Mungu amemchagua, ni mtu ambaye Mungu amempa neema ya kulijua neno. Rose Muhando ana neno la Mungu, anaijua Biblia kabisa, ana ufahamu mkubwa wa Biblia. Niliwahi kuzungumza hii mapema kabla ya Pastor Ezekiel kwamba mpaka nazungumza mimi Rose Muhando anaijua kweli, anajua Biblia, ninamaanisha. Yaani nikisema mimi kwamba hivi Rose Muhando anaijua kweli, anaijua Biblia. Rose Muhando nilizungumza toka kabla hajazungumza Pastor Ezekiel, nikasema Rose, Mungu amempa neema, anaijua Biblia. Ukizingatia, yani utatambua mtu kwa kile anachokitoa kinywani mwake. Nyimbo za Rose Muhando ukikaa vizuri ni mahubiri kabisa, ni injili kabisa. Rudi nyuma kwenye nyimbo za Rose Muhando za nyuma, nilizungumzia sana juu ya Rose Muhando, umenielewa? Kwamba rudi nyuma kwenye nyimbo za Rose Muhando afu piga nyimbo moja moja, utakuja kugundua ni nyimbo ambazo zina ujumbe wa Biblia na ni ujumbe ambao unaleta mabadiliko. Ni injili ambayo ukisikiliza ndani ya nyimbo za Rose Muhando katika matoleo ya kadha wa kadha ya nyuma, ni nyimbo ambazo zinakuletea mabadiliko, zinakutafakarisha. Ni ujumbe ambao unaweza ukakufanya ukamjua Mungu. Nyimbo za Rose Muhando za awali ni nyimbo zilizojaa mafuta, ni nyimbo zilizojaa neno, ni nyimbo zilizojaa injili kama Biblia ama kama mwimbaji wa nyimbo za injili anapaswa kuwa. Kwa hiyo Rose Muhando amekuwa ni mwimbaji ambaye Mungu amemjalia neema ya kuijua Biblia na ameishi katika nyimbo, na ndio maana tuliweza kubarikiwa naye. Lakini niliwahi kutahadharisha nikasema kwamba kunako vitu anatakiwa kurekebisha.
Anatakiwa kurekebisha kutokana na wito wake wa kwanza na kile ambacho kinachoendelea sasa. Naona kwamba adui amezidi kujipenyeza kumwondoa kwenye msingi wake ambao Mungu ndio amemchagua katika nchi ya Tanzania kama mwakilishi kunako vitu kadha wa kadha. Nimezungumza mapema, nadhani Pastor Ezekiel amethibitisha kama Roho wa Mungu, sijui labda na yeye huenda ananifuatilia kwa namna moja ama nyingine, lakini niliwahi kusema hivyo mapema kwamba Rose Muhando ni amechaguliwa, aliteuliwa. Kuna vitu, kuna nyimbo ukisikiliza zina sense kabisa kukugeuza, zinasema na moyo wako, zinasema na watu mbalimbali, zinasema na watu waliokataa Kristo, zinasema na watu wa ulimwengu, zinasema juu ya habari ya marejeo ya Kristo, zinasema juu ya maonyo. Ndani ya zile nyimbo kulikuwa na maonyo makubwa, lakini sasa shetani aliendelea kupambana na Rose Muhando, na ndicho alichokuwa nakipiga sana. Alizungumza kwamba kile ambacho shetani alikuwa anakitafuta kwa Rose Muhando ni kuondoa yale mafuta, ni kuondoa ile roho, ni kuondoa ile nguvu aliyoinuka nayo Rose Muhando. Ilikuwa ni thabiti yenyewe, ina mafuta, ilikuwa sio ya kawaida. Ile nyimbo Mteule Uwe Macho, hizi ni nyakati za mwisho. Zile nyimbo, kuna manyimbo mle ndani niliwahi kukwambia sio za kawaida. Ukisikiliza kuna test tone, yaani unasikiza test tone, unajua hii ni gospel really, haijachanganywa, haijachakachuliwa. Na nyimbo mle zina nguvu ya roho. Kuna kitu kiko ndani ya Rose Muhando, nilisema hicho kitu. Kwa hiyo shetani amekuwa aliendelea kumtafuta mpaka pale alipoendelea kumpiga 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 kumpiga. Nafikiri sasa shetani ndo akawa amefanikiwa mpaka hapo ulipomwona Rose Muhando alifikia kipindi fulani. Lakini mtu wa Mungu, neno la Mungu ni kama upanga ukataa kuwili, likiingia ndani ya mtu huwa halinyamazi, linaendelea kuongea naye kila siku. Kwa neno la Mungu huwa linakaa hata miaka na miaka 10, unatanga mbali, lakini lenyewe likishaingia ndani yako litaendelea kukukatakata. Na ndivyo ilivyo kwa Rose Muhando mpaka hapo alipofika sasa, bado Roho wa Mungu anamtafuta amgeuze na amrejeshe. Na nina imani Mungu anasema na Rose Muhando sana. Na Rose Muhando kadri siku zinavyokwenda, mimi nimeendelea kushuhudia kwamba Rose Muhando kadri siku zinavyokwenda anakuwa kiakili, yani kimwili na kiroho. Anakuwa Rose Muhando ambaye ninamuona sio kama yule ya katikati kile kipindi. Kwa sasa ninayemuona ni Rose Muhando ambaye Mungu anamchonga na ameendelea kumchonga, anamtengeneza kuwa kisu chake, kuwa silaha ya Mungu. Anataka kumrejesha kwenye silaha ya Mungu, fimbo ya Mungu, sauti ya Mungu katika kizazi hiki, na anamchonga kumrejesha kwenye njia sasa ambayo itakuwa na mashiko, kwa sababu atakuwa ameelewa hiki na hiki na hiki na hiki, atakuwa ameelewa. Sasa nilichokiona mpaka hapa nikaamua ukizungumza kwa Rose Muhando ni hiki hapa. Biblia ukisoma katika mstari wa Mwanzo 2, katika Mwanzo 2 mstari wa 17, alichokifanya Pastor Ezekiel ninakiunga mkono kwa mujibu wa Biblia. Maonyo yote lazima yapimwe kwenye maandiko matakatifu. Hatupokei maonyo pasipo kujua yanatokana na Biblia au yanatokana na nini. Nataka nizungumzie kitu kimoja hapa. Katika kitabu cha Mwanzo 2 na ule mstari wa 17 tunaona pale katika hiki kitabu, utasoma mwenyewe, Adamu alionywa na Mungu kwamba usile huu mti, kwamba miti hii yote waweza kuila, lakini katika mti huu usiuguse.
Maana ukiugusa utakufa, hautaishi milele, utakufa. Yale yalikuwa ni maonyo Mungu alimpa Adamu na Eva kwenye bustani. Alitanguliza maonyo kwa sababu ya upendo wa kumpenda mwanadamu. Mungu wetu ni mwenye upendo, hawezi kuangamiza sehemu yoyote au kukuchapa ama kukuadhibu Mungu pasipo kukupa maonyo. Mungu hawezi kupata hasira kwako kabla hajakupa maonyo. Mungu waga hamuonei mtu. Mungu ni mwenye haki na Mungu ni mwenye upendo kwa watu wake. Hakuna sehemu katika historia, katika Biblia, Mungu alienda kuangamiza, Mungu aliadhibu watu kabla hajawapa maonyo. Mungu wetu ni wa maonyo. Mungu wetu ni wa maonyo. Angalia Adamu na Eva, kamuweka kwenye bustani, lakini akampa maonyo na akampa maelekezo na madhara yake baada ya kuvunja maonyo, kuvunja yale maelekezo, kwamba kama atakataa maonyo kuna madhara yatatokea. Kwa Mungu anamwambia hivi, usile matunda haya Adamu, maelekezo hayo. Alafu akasema madhara yake ukila ukakengeuka haya maneno ya maonyo yangu, maana yake utakufa. Kwa hiyo alimpa mpaka kwamba nini kinaweza kikatokea. Hakumpa tu maonyo usile matunda, alimpa mpaka maelezo, ufafanuzi kwamba nakuzuia kwa sababu moja, mbili, tatu. Lakini mwanadamu ana tabia ya kupuuza maonyo ya Mungu, na ndipo madhara yanamtokea, yanakuwa mabaya, na matokeo yake anaanza kulia na kunung'unika. Sasa Adamu na Eva wakaambiwa wasile nini? Wasile matunda ya ule mti. Ule mti wauache na kutazama, kwa sababu ni mti ambao Mungu aliuzuia kuula. Aliuumba kwa makusudi sana ndani ya bustani akauweka. Sikilize. Kwa hiyo Adamu alipuuza maonyo na mke wake walipuuza maonyo, lakini Mungu tayari alikuwa amempa tahadhari. Kwa tunaona jinsi gani Pastor Ezekiel kwenda kwa Rose Muhando, na mimi Rose Muhando ninampenda sana na nimekuwa nikimtolea mfano kwa waimbaji sana, tofauti na mwanzo ilivyokuwa. Kwa ukiangalia Rose Muhando amekuwa ni mtu wa kuna roho wa Mungu aliye ndani yake. Roho wa Mungu, kipimo cha mtu ambaye ana roho wa Mungu, anayekubali maonyo, anayekubali kusikiliza maonyo, anayekubali kutengeneza, anayekubali kusahihishwa. Ukiona mtu anakataa kusahihishwa, anajiona yeye ni sahihi, anajiona yeye yuko perfect masaa 24, huyo mtu ndani yake roho wa Mungu ametoweka, umebaki ubinadamu na kiburi. Na hii ndio inayotesa waimbaji wa nyimbo za Injili wengi. Hawakubali kuonywa kwa sababu wao ni masuperstar. Hawakubali kuonywa kwa sababu wao ni watu maarufu. Hawakubali wao kuonywa kwa sababu wanaitwa watumishi wa Mungu. Hawakubali wao kuonywa udhaifu, kusahihishwa na wachungaji wao. Niliwahi kukufundisha kipindi cha nyuma, katika kundi ambalo linaenda motoni pakubwa ni makundi mawili. Moja ni kundi la waimbaji wa nyimbo za Injili. Sehemu kubwa ya waimbaji wa nyimbo za Injili wanajihesabia haki kwamba wao hawakosei, kwa sababu wanasimama mbele za watu na wanaheshimiwa na vitu kama hivyo. Katika kundi hili la kwanza ambalo asilimia ndogo sana linaashiria kuupoteza uzima wa milele. Ni kama ukiusikiliza ule wimbo wangu unaitwa Nani Awaonye, Nani Awaonye. Ukiusikiliza huo wimbo nadhani utakuwa umenielewa vizuri. Nani awaonye? Magrupu haya mawili ambayo ni hatari sana. Grupu la kwanza la waimbaji wa nyimbo za Injili hawakubali kuonywa, hawakubali kuambiwa maonyo. Yaani uwezo ukamwambia mwimbaji wa nyimbo za Injili akakusikiliza, na hata kama atakusikiliza anaweza akakujibu majibu ambayo ukashangaa. Akikusikiliza anaweza akakujibu kitu ukajiona wewe hufai.
Na wakati umemwambia kitu cha maana, hakubali kuonywa. Mwimbaji wa nyimbo za Injili hakubali kuonywa katika nyakati hizi, ni wachache. Sasa nimeona mwimbaji wa nyimbo za Injili akanishangaza, na ni kinara katika nchi ya Tanzania, ni nyota katika nchi ya Tanzania kwa waimbaji wa kike, ni mtu maarufu, East Africa inamjua, inamfahamu, lakini amekubali kushuka. Ukisikiliza maneno ya Rose Muhando utagundua kweli kwamba Rose Muhando amekuwa na amekuwa kiroho, na Roho wa Mungu anakaa ndani yake. Kwa hiyo ni jambo la kumtia moyo mtu kama huyo, mtu ambaye shetani alikuwa amemsukasuka, amemsweka, amemtupa mbali, mtu ambaye alikuwa amepelekwa mbali na shetani, na sasa anarejea tena akiwa na kasi ya ajabu kwa ajili ya kumtumikia Mungu katika kweli. Na Rose Muhando anaenda na anabadilika taratibu, naamini kwa kunyenyekea kwake, kwa kuzidi kushuka kwake, kwa kujua hekima ya Mungu, Rose Muhando ataenda mbali. Nipende tu kusema kwamba Mungu amemtafuta Rose Muhando, naamini anazidi kumwokoa na atamponya, na sasa Rose Muhando atakuwa na ataendelea kama anavyoendelea mpaka sasa hivi kuwa mtumishi mzuri wa Mungu. Kwa hiyo tumtie moyo kwa kitu ambacho amekionyesha kama mtumishi wa Mungu. Tunajaribu kumtia moyo mtu anapoonyesha mazuri ili wengine wafuate. Usiongee mtu ameshakufa kwamba huyu mtu alifanya kitu moja mbili tatu, akaonyesha utofauti katika ulimwengu huu. Dunia hii ya leo, waimbaji wa nyimbo za Injili, nani utamwambia hiki umekosea, hiki tengeneza, akasema nimesikiliza, nitafanyia kazi? Mara nyingi Rose Muhando pia nimekuwa nikimuona kwenye baadhi ya comments za channel kadha wa kadha za mahubiri ya Injili. Rose Muhando anafuatilia ujumbe sana. Rose Muhando ni mtu ambaye anajifunza sana. Rose Muhando ni mtu ambaye hajakubali kuridhika kukaa na uelewa wake alionao. Sasa ndio hicho sasa kinachoonyesha kwamba huyu mtu ndani yake kuna roho ya Mungu. Kulikuwa na somo moja ambalo najifundisha, somo gumu sana kwa waimbaji. Hapo ndipo nilipokuja kugundua Rose Muhando ana roho ya Mungu na Mungu anamtetea. Nilikuta Rose Muhando amecomment kitu ambacho kikanishangaza, nikajiuliza, kama katikati ya waimbaji huyu mwimbaji mkubwa huyu ameweza kukubali kwamba hapa kutengeneza. Nikagundua huyu Roho wa Mungu anazidi kumtembelea. Hakuna mwimbaji wa nyimbo za Injili wa leo anaweza akakubaliana na Injili yangu zaidi ya Rose Muhando, ambaye namuona baadhi ya vitu kadha wa kadha anajifunza sana kupitia channel mbalimbali za watu, na Rose Muhando anazidi kujifunza, namkuta kwenye television TV mbalimbali za Injili anafuatilia. Nakumbuka channel ya Rose Muhando ni kubwa, iki comment sehemu lazima YouTube wanaiweka juu, na ndivyo walivyo YouTube, wanai click inakuwa perfect, yani inakuwa gumzo pale. Kwa hiyo akicomment Rose Muhando mahala, kwa sababu channel yake ni kubwa, na hata mastaa wengine ambao ukikuta akicomment sehemu YouTube kuna namna ambavyo wanampaisha. Hivyo kwa hili nasema tu kwamba kama mtumishi wa Mungu tuige kwetu sisi watumishi wa Mungu, tuige wachungaji, tuige waimbaji, tuige mfano huu wa kunyenyekea, wa kukubali kushuka, wa kukubali kutengenezwa na Mungu. Pamoja na dada yangu huyu Upendo Nkone, wakati fulani, wakati amekosea mahala fulani, alijitokeza hadharani, na mimi nikasema mtu anayejitokeza hadharani nilimpongeza sana. Huko ndio utumishi, kuliko kung'ang'ana kuendelea kusema mimi bwana ni superstar. Upendo Nkone naye tulimuonya na niamini nilimuonya na nikazungumza, nikatoa fafanuzi, nikasema huyu wa kupongezwa, huyu mama Upendo Nkone ni mwimbaji mkongwe pia. Hawa waimbaji wakongwe wanakuwa kama wana discipline ya hofu ya Mungu. Kwa hiyo naye Upendo Nkone naye alitokeza hadharani akasema nimekosea jamani, naomba mnisamee nisije nikawapotosha.
Hiki nisicho, nilipitiwa, sikujua 1 2 3. Kuanguka ni kawaida, kuanguka ni kawaida, eh? Kukosea, uko vitani bado kuna kupigwa, unapigwa jeraha, japokuwa utashinda, lakini kuna majeraha utayapata. Shetani naye atakubabua siku moja. Kwa unapobabuliwa, kwa sababu unaongoza watu nyuma huko, usikatae, usiache ukajifanya tu kama hujakosea, kwa faida ya kuwasaidia hao watu ambao unaongoza. Kwa hiyo niseme watu hawa waimbaji wa nyimbo za Injili, Mungu awabariki sana. Lakini tunaona hapa Mungu wetu ni pendo, Mungu wetu ni Mungu wa maonyo. Mungu ni wa maonyo siku zote. Mungu amejenga, yaani Mungu wetu anajidhihirisha katika maonyo, kwa sababu maonyo yake ni ya upendo, kwa sababu maonyo ni tafsiri ya kumwelekeza mtu ili asiende kuwa katika hali mbaya ama kumtahadharisha mtu. Hiyo ndiyo maana ya maonyo, ni makaripio ama kukemea. Utamwona Mungu pia katika kitabu cha utamwona katika Mungu katika kitabu kile kile cha Mwanzo. Mungu bado anashughulika na kizazi cha Adamu. Bado alianza na watoto, alianza na yeye kama Adamu na Eva. Lakini pamoja na Adamu kukengeuka, bado Mungu akazidi kuonyesha upendo katika kizazi chake. Ukiangalia katika kitabu cha Mwanzo 4 mstari wa 7, utaona Kaini anaonywa na Mungu. Bado Mungu anakirejea kizazi cha Adamu, anakionya tena. Ukisoma katika Mwanzo 4 mstari wa 7 utaona hapo maonyo haya. Anasema hivi, kwa ukitenda vyema, kama ukitenda vyema hutapata kibali. Namuuliza Kaini, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapaswa ushinde, ushinde. Sasa huyu anaambiwa Kaini katika utoaji, ufanyaji wa ibada. Kaini na Abeli, watoto wawili wa Adamu. Kaini mkubwa. Kwa hiyo hapa Kaini akapewa maonyo kwanza kwamba usipotenda vyema huwezi kupata kibali. Maana yake tenda vyema katika ibada alafu utapata kibali. Sasa haya yalikuwa ni maonyo kwa Kaini kabla hajatenda dhambi. Lakini Kaini alifanya nini? Maneno haya yalikuwa ni maonyo kamili kwa Kaini, kwa maana yanaonyesha na matokeo ikiwa kama Kaini atafanya aliyoambiwa. Lakini Kaini alikaidi. Ni maonyo akapewa tahadhari, na matokeo yake Kaini akawa amepuuza maonyo na akatenda vile anavyotaka yeye, kapuuza maonyo ya Mungu. Mungu amemwambia tenda vyema katika ibada yako, na matokeo yake akafanya yote, na Abeli aliendelea kutenda yaliyo mema katika ibada ya kumfurahisha Mungu, na matokeo yake Abeli alimpendeza Mungu. Lakini Kaini akatenda vile ambavyo Mungu amezuia, amemuonya mapema, na mwisho wa siku akaanza kuingiwa na wivu kwa kumuona ndugu yake anayetenda vyema, mdogo wake anatenda vyema, akaamua kumuinukia ndugu yake na kumuua, kwa sababu yeye alitenda vyema katika ibada ya zaka na sadaka zile zilikuwa anateketeza mbele za Mungu. Sasa sadaka ya Kaini haikukubalika mbele za Bwana. Sasa haikubalika kwa nini? Haikuwa kamilifu. Mungu alikataa sadaka ya Abeli, Kaini. Na hiyo yote ilikuwa ni maonyo tu, yeye angejirudi tu akasema nimekubali kutembea katika njia, nisaishe. Kwa nini Mungu amekataa sadaka yangu? Lakini Kaini akaamua kufanya vile anavyotaka yeye na kumpuuza Mungu. Sasa Abeli amebarikiwa, Kaini hajabarikiwa. Lakini Kaini alipewa maonyo kabla hajatokea masuala ya kutokubarikiwa. Sasa wivu umemwingia kwa mdogo wake. Na matokeo yake sasa lengo la kutaka kumuua nani? Abeli. Na kweli alimuua, lakini maonyo yalitangulia. Kwa tujifunze kuto kupuuza maonyo. Maonyo ni mazuri kwa sisi watu wa Mungu.
Tujifunze sana, tujifunze sana. Kwa hiyo katika hivi vitu viwili ninazungumza na wachungaji, kuna waimbaji na wachungaji. Tujifunze kuwa watu wa kukubali kuonywa. Usikatae kuonywa hata na mshirika wako, ili mradi yale maonyo yanatokana na maandiko matakatifu. Ndio maana na ili hichi alichokizungumza Pastor Ezekiel nimekiunga mkono kwa sababu nishakizungumza muda mrefu. Na hiki ambacho amemuonya Pastor Ezekiel Rose Muhando ni cha msingi sana. Your level ambayo ya mafuta ya Rose Muhando sio hiyo, hakika kabisa. Kwa hiyo niweze nikazungumza kitu kimoja tu, watumishi wa Mungu, ili twende mbali zaidi, ili tumtumikie Mungu katika kweli, ili twende katika viwango vya juu, tukubali kuonywa. Waimbaji wa nyimbo za Injili, tuache viburi, tukubali kuonywa. Unapoonywa lazima ujue hujaonywa kama umechukiwa au unaona una wivu. Kubali kuonywa. Maonyo ni muhimu. Biblia inasema aonywaye mara nyingi akishupaza shingo yake atavunjika nini? Ghafla. Ndio tunaona waimbaji wengi wanapokubali kuonywa. Na mimi nimekuwa mtu wa kuonya sana. Lakini unapoongea na kama mtu kwambia ukitaka, watu hawapendi kuonywa. Makanisa ya leo washirika hawapendi kuonywa. Wachungaji ni roho ya shetani ya ibilisi kujiona wao ni wakamilifu, kujiona wao ni watu maarufu, wanastahili kuliko watu wengine, hawakosei. Na sasa hivi ukitaka kuonekana mbaya kwenye dunia hii, beba huduma ya kuonya, ya kukaripia, kukemea. Utachukiwa sana kwa sababu watu hawapendi kuonywa, hawapendi kuambiwa ukweli kwenye huu muda tulionao. Lakini pia ndani yake ni kwa sababu wana hila ya shetani. Watu hawapendi kuonywa kwa sababu shetani amewakamata na wanajiona wao wanafaa kuliko watu wengine. Ndicho dhambi itawapeleka watu mbali sana, itawapeleka motoni sana. Kwa lazima tufike hatua tukubali kuonywa, tukubali kwenda sawa sawa na neno la Mungu, tukubali kuonywa na wachungaji, tukubali kuonywa na waimbaji, tukubali kuonywa na washirika wa kawaida, ili mradi maonyo yanayokuja yanatokana na Biblia. Na unapoonywa tafakari, kwa sababu utapungukiwa kitu zaidi ya kupokea na kusema asante na kufanyia kazi kama unapoona kwamba hiki kitu cha kufanyia kazi. Mtu akikwambia anakutakia mema. Pastor Ezekiel namuunga mkono, anamtakia mema, hajamchukia na hajamdhalilisha. Anamtakia mema Rose Muhando, upendo wa hali ya juu. Lakini nafurahia hekima ya Rose Muhando alivyojibu, imekuwa ni hekima ya pekee ya kuonyesha Rose Muhando amekuwa. Na mimi nampongeza Rose Muhando na kupongeza Rose Muhando popote ulipo, kwamba Mungu akubariki na akuinue viwango hadi viwango kule unapotaka, ulivyopoteza na unavyovitamani vikatokea kwenye maisha yako. Na hii iwe fundisho sasa kwa waimbaji wa nyimbo za Injili na watumishi wa Mungu wengine, wachungaji na manabii wanaojiita mitume. Maonyo yanatujenga, na Mungu amejengwa katika maonyo, na maonyo yake sio kwamba anatuchukia, kwa sababu anatupenda. Tukubali kuonywa. Wachungaji tusijihesabie haki, mitume tusijihesabie haki. Mungu akubariki na watu wote mnaonitazama na waimbaji na wachungaji, na wewe uliyekuwa hapo mshirika, ili ukue kiroho, kubali kuonywa, kubali maonyo, kubali kutengenezwa ili ufike mbali. Nikutakie neema, nikutakie baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kumbuka kuungana nami katika huduma katika namba hizo za simu zinazopita hapo, zitakusaidia. Mungu akubariki sana. Kumbuka bado tuna ziara ya kutumika kuhubiri katika nchi ya Tanzania na vijijini tunakokwenda. Umeona siko muda mrefu concentrated zaidi na kuachia masomo hapa YouTube kwa sababu inakuwa busy sana na injili ya vijijini na sehemu mbalimbali. Mungu awabariki sana. Ungana pamoja nami kupitia namba za simu hizo na Bwana atakubariki sana. Asante sana.